Amba sisi ni askari.
웃기지 말아요.
Msizungumze upumbavu.
누군가
Hakuna mtu anaweza kunilinda. Ule mtu ambaye alinipiga visu zaidi ya 30 kwa mara moja. Mungu akanisaidia niko hai. Leo mnaniambia timu inaweza kunilinda? Hakuna mtu wote. Huyu ndo anajua sura halisi sasa ya Kim Wenchuli. Na ana baadhi ya taarifa. Na yule jamani devil ni shetani kabisa yule. Yaani mzee anatumia madawa kwa sababu anaishi katikati ya kuona kuna vidonge anatumia vya kushusha pressure. Anaishi maisha magumu sana, walimsikitikia.
이렇게 생활하실 필요 없습니다.
Akaambia hatutaki uendelee kuishi katika hali ya kutumia vidonge. Tunahitaji tumuue huyo mtu, tumkamate ili upate kwa salama. Tunahitaji utupe direction, namna sisi kuweza kumkamata huyu mtu ambaye anaitwa Reaper. Basi anahadisia ile siku alivyoweza kuuawa. Alikuwa amevaa miwani hiyo ambayo leo ndio wenyewe ameileta kama ushahidi, ambayo ndio iliyofanywa juu atakayefuata ni Kang Chuli. Yaani Kim Chuli. Alikuwa na mke wake baada ya ndoa. Walikuwa wanapiga picha, ghafla wakavamiwa na Reaper. Basi akamtobotoba visu vingi sana kwenye kifua, lakini akufa. Ila mkewe aliuawa. Alikuwa anaitwa Yunjin. Anasema mimi nilisalimika, lakini mke wangu Yunjin ndio siku hiyo nimemuoa, na siku hiyo akauawa na huyu jamaa. Nilipata maumivu makali sana. Toka hapo nimekuwa nikiishi maisha mashaka nikijua saa yote Reaper anaweza kuja kuniua.
펴지지가 않더라고요.
저희 요원들이 지켜드리겠습니다.
Akaamba timu yetu inaweza kukulinda. Anasema hapana, hakuna anayeweza kunilinda mimi.
그냥 범죄자일 뿐.
Akaamba usipate shida, ni mhalifu tu kama wahalifu wengine, huna sababu ya kumwogopa. Sisi tuna uwezo kumkamata, tumejikamilisha.
그럼 왜 못 잡는 겁니까?
Akamuuliza mtawezaje kumkamata?
저희가 꼭 잡겠습니다.
Akaamba tutamkamata, tupe direction. Kama una chochote unakijua kuhusu yeye tuambie, tutamkamata. Yaani kumshika isikupe tabu. Basi kumbe ni kweli Kim Wanchuli ana msaada anaweza kuwapatia. Akachukua kalamu akawaandikia address maeneo Seoul kumjini. Baada ya kuandika ile address, itawasaidia katika namna moja au nyingine kupata ripoti za Reaper.
아무에게도 알려주고 싶지
Anasema kwanza, singependa mtu wote ajue kwamba naishi hapa.
않으면
Nimewapa address, lakini tufanye makubaliano kwamba hamtamleta mtu tena hapa. Sitaki mtu atajue nakoishi. Labda paka nitakaposikia Reaper amekamatwa. Akamba I promise, tunakuahidi hatutamwambia mtu unaishi hapa. Maana pia hata waandishi wa habari walikuwa wanahitaji wengi sana kuongea naye ili wajue ilikuwaje, lakini mzee anajificha kwenye. Najua siku akizungumza na waandishi habari basi Reaper atamuua. Basi sasa leo majamaa wamekaa huko wanajaribu kufuatilia kesi za miaka karibu 5 mingine 6, document kibao pale. Huyu ni Mr. Lee, Professor Lee.
시도 안
Basi tuanzie wapi? Nimeshapekua karibu masaa 5 hapa.
자,
Okay, ya tuanze tujue tunaanzia wapi. Fuatilia kesi mbalimbali za huyu Reaper. Labda pengine unaweza kupata chochote kitakachoweza kuwasaidia. Lakini wakati huo Bwana Kang naye anajaribu kutafuta sauti mbalimbali za wahalifu ambao wako magereza. Anajaribu kufanisha na ile voice alikuwa akiisikia ili ajaribu kutengeneza kama anaweza sikute sauti, yani kwa kupitia sauti anaweza pengine anamjua huyu mtu, ni kwamba hajui sura ila sauti anayo. Anajaribu kusikiliza wafungwa sauti zao, lakini no. Basi tuache, tunakuja upande wa pili. Kulikuwa kuna sehemu moja familia zinapenda kuja kuweka kambi, ni sehemu yenye mazingira mazuri nini, unaweka kambi, unakaa na familia yako siku mbili tatu. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa na familia yake na mke na watoto wake wawili, wameweka kambi.
직장 다니는 사람이야. 도영이가
Basi wanapiga piga stori za kawaida pale. Sasa mtoto mmoja wa kiume
고장났어.
yuko na mdogo wake wa kike pale, wazazi wanabishana bishana pale. Mdogo wake wa kike anampenda sana, akawa muomba amtengenezee kidude chake cha kuchezea. Basi tu wako beach, lakini kumbe wakati wale watu wakiwa wanafurahi, Reaper alishatamani, yani anatamani zaidi wanandoa. Sasa anataka kuongeza mtu wa 24, wa 22 na 23.
Wakati jamaa wangu uko busy na masuala ya kesi atampataje Ripa? Ghafla anapigiwa simu na namba isiyojulikana. Bwana Kanga Mendo, meneja wa kikundi hichi au timu nzima.
너
Sauti anayetafuta anaisikia kwenye simu sasa inakuja.
권성호 청장한테 내 소개는
Najua unaelewa kuhusu habari ya Chief Kwang Song Hong, kifo chake. Amba
흔하디 흔한 협박범이더군.
kwa hiyo ndo nataka kunichezea kama mchezo fulani cha kuni blackmail. Kamba
신념을 지키겠다는 건가?
najua unasimamia kile unachokiamini. Kamba aha, kumbe ndo wewe umeamua kunisurprise mhalifu wewe.
열 저지르는 저일 뿐이야.
Takukamata tu. Mba
그래서 나와 거래는 하겠다는 거야.
kwa hiyo unataka kufanya dili na mimi sio?
친한 아이디어 없나?
Anasema una chochote. Wewe ni mhalifu tu kama wahalifu na mimi ni polisi.
이제
Kazi yangu ni kukamata. Unafikiri utanisurprise kunipigia simu sasa labda nitashtuka?
이런 거 아니지.
Utanisumbua kwa lolote, nitakushika. Akamba asante. Vizuri sana.
실망하지 않게.
Na hakika sitakuangusha trip hii. Subiri na zawadi muhimu nataka nikutumie. Kanga anapigwa simu na Ripa. Bonge la zawadi anatumia muda si mrefu. Ni zawadi gani? Sasa tunaona ile kidani cha picha yule mtoto na mdogo wake. Ile wale wanandoa walikuwa wamekuja kula starehe huku, walishatekwa usiku huo. Mama na baba wanalia, jamani tuache tuishi. Kwa bahati mbaya watoto hawakuwepo sasa hiyo. Baba na mama, baba alipigwa beto. Pigwa beto za maana. Anaua bila sababu, anaenjoy kuua. I say amemaliza. Alafu anagaragara kwenye ile damu pale. Kama vile sio mzima wa akili hivi yani. Sura haijulikani. Kumbe watoto walikwenda kununua maji. Sasa wakati wanarudi wakuta ile tukio linaendelea pale, ikabidi wajifiche. Mtoto wa kike na wa kiume mmoja. Wa kiume kidogo ni mkubwa naelewa. Kamziba mdogo wake mdomo. The Ripper kamuua baba na mama. Baba na mama wa watoto wawili. Na sio kwamba alikuwa ajui watoto waliko. Sasa mtoto wa kiume anataka apige simu. Kabla hajapiga simu, Ripper ametokea, simu akawa ameshapiga, sasa iko hewani. Dogo akaenda chini. Kapiga simu, ile simu ya msaada. Jamani tuache tuende. Basi ile namba ikapokelewa, umepiga emergency call. Nani mwenzetu? Tukusaidie nini? Kama shh. Shh. Yeye ndo akaichukua ile simu mwenyewe The Ripper. Na watoto walikuwa wanapiga simu kutoa taarifa kilichotokea. Kapokea simu mwenyewe afa akasema, "Halo? Jamani kuna mtu amekufa hapa. Kuna mtu amekufa hapa." Afa akakata ile simu. Na maana muda si mrefu watakuja, watafuata location ya simu ilikopigwa watakuja. Anajiamini balaa. Sasa hatuwezi kujua wale watoto waliuawa au la. Siku iliyofuata asubuhi, polisi kama kawaida wakiongozwa na mkuu chifu wa kitengo cha NCI, Criminal Investigation. Waandishi habari kibao walifika pale, madaktari, vitu vingine, vipimo vinaendelea kuhusu vifo vya wanandoa wawili. Sasa katika listi ya The Ripper ameshafikia watu 20
식수를 뜨러 나가서 화를 내는.
katika kipindi cha miaka 10, watu tayari 23. Kesi hiyo.
그게 최초 신고자가 범인이에요. 애들 전화.
Kwa alifika kwa mara ya kwanza ndio taarifa, kwa bahati mbaya watoto hawakudhurika kwa sababu watoto walikuwa wameenda kuchota maji.
예.
Lakini wengine anasema kwamba muuaji mwenyewe ndo alipiga simu. Baada ya kuwa akapiga simu kwa watoto, mpaka sasa hivi kwa chini ya polisi kwa uangalizi maalum. Wakaingia kwenye hema, jamaa anavuta picha ilikuwaje? Ni muda ule ule baada ya kuwasiliana na The Ripper na mauaji yakatendeka wakati ule ule. Kwa ule usiku amemaliza kuzungumza na Ripper, sasa hiyo Ripper kaua watu. Alikuwa anataka kumpatia zawadi Bwana Kang kwamba game lao linaanza. Picha ziko pale zilizopigwa na polisi waliofika mapema kabla.
저예요.
드릴게요. 이거 드릴 테니까 제발 살려주세요.
자.
Kanga nakumbuka matukio baadhi, nakumbuka ule usiku yeye ndo mtu wa mwisho kupigiwa simu. Kumbe muda ule ule na ndo muda huo huo mauaji ya.